Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii tumeshuhudia mwendelezo wa kesi yake Mheshimiwa TunduLissu katika Mahakama Kuu. Hii ni baada ya kesi hiyo kusitishwa kwa muda na kusikilizwa katika mahakama ya rufaa, Mheshimiwa TunduLissu huku akiibuka kuwa mshindi. Mtazamaji wangu, update hivi sasa ni habari njema kwa wafuasi wake Mheshimiwa TunduLissu. Ni baada ya afande aliyekuwa akiendeleza kesi hii yake Mheshimiwa Lissu akishtaki na kuendelea kushinikiza Mheshimiwa Lissu aliweza kuamuru watu waweze kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2025 kuweza kuishiwa hoja za kutetea alichokuwa ameweza kumshtakia Mheshimiwa TunduLissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, itaweza kuwa ni jambo sahihi uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, tulichoweza kukishuhudia katika Mahakama Kuu leo hii ni tofauti kabisa na kesi ilivyokuwa ikiendeshwa katika mahakama ya rufaa. Mtazamaji wangu, ni habari njema na jambo la kufurahisha hasa kwa wafuasi wake Mheshimiwa TunduLissu na wanachama wa chama Chadema, kwani mengi ambayo hawakuwa wakiyatarajia leo hii yameweza kujiri. Jamaa aliyekuwa aking'ang'ania na kuweka dharani kwamba Mheshimiwa TunduLissu aliweza kuwa na nia ya uhaini, leo hii mtazamaji wangu, hoja hiyo ameshindwa kuitetea kabisa, Mheshimiwa Lissu akionekana kuwa huru na hata kesi inayozidi kumkabidhi ama mashtaka hayo ya uhaini kubwagwa ama kuratibiwa kusitishwa. Mtazamaji wangu, hiki hapa kinazidi kufanyika ama kinaendelea kufanyika ni kutokana na ushindi anaozidi kuupata Mheshimiwa TunduLissu katika kila kikao ambacho amekuwa akihudhuria na hata ushindi mkubwa katika mahakama ya rufaa. Na mtazamaji wangu, leo hii pia Mheshimiwa TunduLissu ameweza kukosoa vikali yale yote yaliyokuwa yameweza kufunguliwa mashtaka mazito dhidi yake, ya kwamba aliweza kuagiza na kuamuru vijana Gen Z kuandamana, kuharibu na kuvuruga amani siku ya uchaguzi, kwani leo hii afisa wa polisi ambaye alikuwa akiwa na mashtaka hayo akiamini Mheshimiwa TunduLissu aliweza kutoa agizo hilo, ameweza kushindwa kujibu kilichokuwa kikiulizwa naye Mheshimiwa TunduLissu. Hii hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo alichokuwa kikizungumza leo hii mahakamani Mheshimiwa TunduLissu ni ukweli mtupu na jambo la kufurahisha. Vile vile mtazamaji wangu, leo hii tumeshuhudia Mheshimiwa TunduLissu akimpa pongezi Mheshimiwa John Heche. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa John Heche licha Mheshimiwa TunduLissu kuwa gerezani ama korokoroni kwa mashtaka haya ya uhaini yanayozidi kuchunguzwa na Mahakama Kuu kabla ya uamuzi kufanyika, Mheshimiwa John Heche ndiye ambaye ameweza kuchukua nafasi ya uwenyekiti katika chama Chadema, na kila kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa TunduLissu ako na ripoti hiyo kwa kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche. Vile vile kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa John Heche amepewa pongezi za dhati, kwani hivi sasa swala nzima la katiba mpya ni jambo ambalo serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kulikwepa linazidi kuwa changamoto kubwa, sawia na Free TunduLissu ndiyo moja hashtag ambayo Mheshimiwa John Heche aliweza kuanzisha na hivi sasa inazidi kuzungumziwa kila kona. Pia idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania leo hii wameweza kuamini mashtaka ya uhaini yanayozidi kumkabidhi Mheshimiwa TunduLissu kwa sasa ni jambo ambalo lilikuwa limeweza kupangwa. Vile vile mtazamaji wangu, kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia afisa wa polisi aliyekuwa akisimama na kujibizana naye Mheshimiwa TunduLissu, mtazamaji wangu, kweli ni jambo la kuvunja moyo, kwani yale yote yaliyokuwa yameweza kufunguliwa Mheshimiwa TunduLissu leo hii yameweza kushindwa kuthibitishwa, hii ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo iliweza kuwa ni kisingizio tu Kwake Mheshimiwa TunduLissu kukamatwa na kuwekwa gerezani ili aweze kuzuiwa kufanikisha alichokuwa ameweza kukinuia. Na pia mtazamaji wangu, moja ya njama iliyokuwa imeweza kuweka hofu kubwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wakuu wa serikali ya CCM ni kutokana na kile alichokuwa ameweza kukipanga kukifanya Mheshimiwa TunduLissu. Mheshimiwa TunduLissu aliweza kuamini kwamba kutokana na kilio cha mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, kabla ya uchaguzi mkuu, vyama vyote pinzani vitaweza kuwa na muungano wa Azimio la Umoja, ambapo chama Chadema ndio ungeweza kuongoza vyama vyote vya upinzani katika siasa za Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi vyama vyote vitaweza kuwa na ajenda moja, ambapo ajenda iliweza kuwa kutofanikisha viongozi wa serikali ya CCM kuingia madarakani ama mamlakani kwa njia moja ama nyingine. Hivyo basi mbinu hiyo ama hatua hiyo iliyokuwa imeweza kunuiwa kutumiwa naye Mheshimiwa TunduLissu, moja kwa moja viongozi wa serikali ya CCM waliweza kuifahamu na waliweza kuamua ya kwamba wataweza kuisitisha kwa uharaka, jambo ambalo liliweza kusababisha Mheshimiwa TunduLissu kukamatwa huku akipelekwa katika korokoro hata kabla ya uchaguzi mkuu uweze kufanyika, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania hawakuweza kulifurahia. Vile vile wafuasi wake Mheshimiwa TunduLissu, jambo hilo liliweza kuwasababisha kutokuwa tayari hata kushiriki zoezi la kupiga kura, na ndipo ambapo kukaweza kuanza kuzungumziwa swala nzima la no reforms no election, ambapo hivi sasa afisa huyo polisi aliyekuwa akijibizana na Mheshimiwa TunduLissu leo hii anaamini kwamba no reforms no election iliweza kuchangiwa naye Mheshimiwa TunduLissu kwa njia ya kuagiza, ila ukweli mzima ni ya kwamba Mheshimiwa TunduLissu swala nzima la no reform no election liliweza kuletwa na vijana Gen Z kutokana na mabadiliko aliyokuwa wakiyazungumzia ama kuyapendekeza yaweze kufanyika hata kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Hivyo basi swala nzima ama ukweli mtupu unaozidi kudhihirisha ama kujitokeza katika sakata hili hivi sasa, ushahidi dhidi ya Mheshimiwa TunduLissu kuwa na njama ama nia ya uhaini katika Jamhuri ya Tanzania haupo tena, na ndipo ambapo kwa mara nyingine leo hii baada ya Mheshimiwa Lissu kufikishwa katika Mahakama Kuu, licha ya ushindi aliyoupata katika mahakama ya rufaa, leo hii ameweza kupata ushindi licha ya kesi hiyo kuendelea kusikizwa hadi mwezi ujao. Ila kwa update zaidi, mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo jema kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.